Ya sasa asubuhi ya leo ndani ya studio tuko naye Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Good morning sir.
Good morning.
Kwa mzima asubuhi ya leo?
Kabisa.
Chama kiko namna gani? Coalition inaenda namna gani?
Chama cha DAP Kenya kiko imara imara.
Chadam Kenya kiko freshi? United Opposition nayo?
Tuko imara.
Lakini mheshimiwa, ukisikia yale matamshi ambayo rais anasema, ukiniambia kwamba mko imara, lakini yeye anasema kwamba hapana, pale hakuna ajenda pale, hawajielewi wale, wako wengi wanaongea lugha tofauti tofauti, ajenda ni one term. Mheshimiwa, unamjibu vipi rais?
No, nimemweleza nikiwa kule kwa Pastor Dorcas.
Ndio.
Kulikuwa na ordination yake pale Wamunyoro, na yule aliyekuwa baba askofu akasema sasa you've been called to a high office.
Ndio. Yeah.
In fact, the highest calling is to serve the Lord.
Ndio.
Na tukasema basi ingekuwa hivyo pia kwa siasa. When you are called to the highest office, kuwa rais wa nchi, you must be presidential. Matamshi yako, fikra zako, yale unanena, hawezi anza kusema hawa hawana agenda, hawana akili, hawana matusi kwa wenzako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi upinzani tukisema nchi hii imechukua mwelekeo mbaya, sio sisi twasema, asilimia 84 ya Wakenya wanasema nchi imechukua mwelekeo mbaya.
Yeah. Ndio.
Na ukiangalia kwa sekta ya elimu, sekta ya afya, kila kitu hakiendi sawa. Vile vile baba askofu wa Kianglikana, Kikatoliki, wiki hii wamesema yale tumekuwa tunasema. Sisi tukisema wanasema hawa jamaa hawana akili, hawana agenda.
Ndio.
Vile viongozi wa kidini wamesema sasa, wanaambia mwachane na mambo ya siasa, stay in the pulpit.
Yeah.
Basi inawezekanaje ya kwamba mtu mmoja tu kutoka Sugoi ati amesoma kuliko kila mtu, ako na PhD, ndiye ana akili, na viongozi wa upinzani hawana akili, viongozi wa kidini?
Yeah.
Haiwezekani. You can't be the only one who is the most intelligent na wengine hawana akili, hawana agenda. So tuambie Mheshimiwa Rais, heshima si utumwa.
Yeah.
Lazima pia awe na heshima kwa viongozi wenzake wa kisiasa, viongozi wa kidini, sababu hawa wanawakilisha Wakenya ambao wanaumia.
Yeah.
Ukiangalia mababa askofu, jimbo zao nazoongoza, Wakristu tukiwa na sera mbaya, Wakristo wanaumia, Waislamu wanaumia, Wakenya wote wanaumia. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema sera mbaya, I mean maisha, siasa mbaya, maisha mbaya.
Maisha mabaya.
Vile vile tutasema sera mbaya, maisha mbaya.
All right.
Na sera mbovu zikiwa kwenye sekta ya elimu, makanisa they are partners in the education sector. Ikija kwa mambo ya afya, vile vile makanisa they are partners.
Ndio.
Kama pale Kakamega tumekuwa na hospitali moja ya St Mary's Mumias, imekuweko miaka 100 tangu serikali ya mkoloni, serikali ya Jomo Kenyatta, miaka 24 ya Moi, 10 ya Kibaki, 10 ya Uhuru.
Ndio.
Hospitali hii haijawahi anguka. Imefika wakati wa Bwana Ruto na mambo yake ya SHA, hospitali ya St Mary's imeanguka.
Yeah.
Kwa hivyo baba askofu wa Kakamega akisema hii SHA haifanyi, lazima rais asikize. Hawezi sema no, SHA inafanya, hawa hawana ajenda, hawa hawana akili. Sasa hayo ndio baadhi ya mambo tumemwambia jana, tutaendelea kumwambia asikize Wakenya.
Yeah.
Sisi tunasikiza ground, ile Riggy G wanasema na Wakenya wanasema nchi imechukua mwelekeo mbaya.
Yeah.
Yes.
Labda kupitia United Opposition pale, yale ambayo rais anasema ya kwamba hamna ajenda ni hayo ambayo ameyasema yeye, lakini upande wenu mnaona ya kwamba kuna matatizo mawili matatu. Labda endapo coalition ile ingepata uongozi, ni mambo gani mawili matatu ya muhimu kufikia sasa ambao unaona mwenyewe ya kwamba yanamgandamiza mwananchi na labda serikali hii haijafungua macho kuyaona?
Sisi tushasikizana ya kwamba haijalishi ni nani kati yetu atakuwa rais, lakini najalisha sana ni nani hafai kuwa rais tena wa Jamhuri ya Kenya, na anaitwa William Ruto.
Ndio. Nani hafai kuwa?
Sababu ukiangalia sekta ya afya tu, peane mfano, tulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya vizuri, tulikuwa na Linda Mama, mama wote wa Kenya, uwe mke wa bodaboda ama wa daktari ama hata wa polisi, ukienda kuzaa ulikuwa unazaa bure, serikali inasimamia, tunalinda mama zetu wote kwa usawa.
Ndio.
Huyu jamaa kuja anatoa Linda Mama, analeta mambo ya sha, she, shi, sho, shu ambayo haieleweki. Ukienda kila pahali Kenya hii, na nimekuwa Embu jana, watu wanalia.
Ndio.
Ukiangalia mambo ya Edu Afya, mtoto wako akienda shuleni, serikali yetu na Uhuru tulikuwa tumeprovide kwa huyo mtoto, atalindwa sawa sawa.
Ndio.
Lakini sasa hiyo imeondolewa. Mizigo hii yote yarudi kwa mzazi.
Ndio.
Na ndio sababu tuko tunasema sisi tukiingia, executive order number 1 ni kutoa hii mambo ya SHA. Executive order number 2, mambo ya housing levy. Nimekuwa na mwalimu mmoja alikuwa ananieleza, ananionyesha payslip yake. Alikuwa ananiambia hapa nilikuwa nalipa NHIF karibu 1600.
Ndio.
Sasa niko nalipa almost 16,000. Hapa hivi nilikuwa nishachukua loan, niko nalipa mortgage, nimejenga nyumba, bado ananikata. Sasa huyu jamaa wa bottom up vile ameingia, analeta mambo ya housing levy. Sasa niko nakatwa 26,000. Ile wakati wa Uhuru nilikuwa sikatwi. Na hii nyumba naambiwa nitalipa nipende nisipende. Na hii nyumba sitawahi ipata.
Ndio.
Lakini ile pesa imetolewa almost 40,000. Ni pengo kubwa sana kwa payslip yangu.
Ndio.
Kile ambacho nabaki nacho, sababu bado nalipa ile deni nilijengea nyumba, nilichukua mortgage, I have nothing left. I cannot make ends meet.
Yeah.
Na haijalishi kama mimi ni Mluhya ama Mkale ama Mkisii, ama sera mbaya ikija inatumiza sisi sote. Na mimi kama mwalimu sitampigia huyu jamaa wa bottom up kura tena.
Ndio.
Kuna watu karibu milioni 3 Kenya hii walio na payslip wanaumia. Haijalishi wewe ni wa kabila gani ama dini gani ama unatoka wapi, sera mbovu ni maisha mbaya kwa Wakenya wote. Na hii ndio tumesema as the people's incoming government we are going to revise these policies. Na sisi ukiangalia wale ambao tuko katika upinzani, tushakuwa katika ile serikali ya Kibaki, we know what good policies are.
Yeah.
And kuna profesa mmoja aliyesema ya kwamba alisema ya kwamba science without policy is still science.
Very true.
But policy without science and research is gambling.
Ndio.
Yani pata potea.
Yeah.
It's gambling with the lives ya watoto wetu. Tukileta sera mbovu kwa sekta ya elimu ambayo haifanyi, hatuelewi mambo ya CBC, tunaleta mambo ya higher education new funding model haifanyi. You know, all these are failed policies ambazo zinafanya maisha yanakuwa magumu zaidi kwa Wakenya.
Yeah.
And what we are saying is that policies ambazo zilikuwa nzuri kuleta usawa kwa sekta ya elimu, ya kwamba watoto wote wawe na free primary education, haijalishi wewe ni wa sehemu gani ya nchi hii, lakini you have equal opportunities to realize the God given potential kupitia ile sera nzuri imeleta usawa na imeboresha maisha ya Wakenya wote.
Yeah. Ndio. Yeah.
Linda mama wote watalindwa sawa sawa. So tunataka zile sera ambazo tulileta, sera nzuri na Kibaki, sera nzuri na Uhuru Kenyatta ambazo zimeondolewa na serikali hii, na kuleta sera mbovu ambazo hazifanyi.
So endapo labda mtachukua uongozi, mtarudisha yale ambayo yalikuwa awali ama mtabuni zingine mpya?
Tutarudisha zile sera nzuri zilikuweko, tuta reverse the bad policies za hii serikali.
Yeah.
Na hii ni mambo ya uongozi. Uongozi bora unaleta sera bora, na sera bora ndio zinaboresha maisha ya wananchi.
Maanake nauliza hilo swali kwa sababu rais mwenyewe alisema kwamba reason why waliona ni bora zaidi kuleta SHA ni kwa sababu kwa NHIF kulikuwa na ufujaji, kulikuwa na shule ambazo zinafanyika pale ambazo kidogo zilikuwa zinarudisha huduma za wananchi. Je, hayo madai kwa maoni yako yalikuwa ni ya kweli ukisema kwamba mta reverse back pale?
Tulikuwa na wataalam ambao walikuwa tayari wameona pengo hapa na pale, na haya yangerekebishwa sio kwa gharama ambayo tumeambiwa 104 billion.
Ndio. Yeah.
Tunaleta system mpya.
Ndio.
Na ukiangalia kwa huu muda wa miaka 3 na uangalie yale ambayo kwa wamesema mianya iliyokuwekwa kwenye NHIF na zile pesa zilipotea, na ukompee na zile pesa zimepotea chini ya SHA. Nimesikia Senator Khalwale mwenyewe anasema zile pesa zimeibiwa kwa hii system ya SHA ni 24 billion.
Yeah.
You know, kwa muda mfupi huu. So meaning tumeleta a system ambayo kila mtu sasa anaona iko na shida.
24 billion.
So kile nahakikisha Wakenya kwamba hii team ambayo Ruto anasema haina akili, hii ni team imefanywa na Bwana Ruto. Wengine wetu tulikuwa naye kwa serikali ya Kibaki, tulikuwa mawaziri, tumekuwa naye kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. We know what good policies are and we know what we need to do on day one. Sio ati kazi tunaanza kujifunza. Tukiingia, angalia hadhi ya wale tulionao. Tukianza na makamu wa rais Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Matiang'i, Bi Martha Karua.
Kalonzo Musyoka.
When you look at our records, the areas we have served, na tukisema sasa tunapewa nafasi from day one running this government or running this country, sio kitu tutajifunza. And we know what needs to be done, we know where Ruto has gone wrong, na tunajua from day one kile tutafanya ili turudishe Kenya katika ule mkondo ambao unafaa.
Unafahamu.
Yes.
Mheshimiwa, tukiongelea katika masuala yote ya mkondo, yote yanahitaji kiongozi ambaye ako na vision na ako na ajenda ambayo ameipanga. Lakini kufikia sasa Wakenya wanasema ya kwamba jamani, msitu na nyani, ya kwamba jamani, viongozi ni wale wale ambao tunawaona, tunaona ya kwamba kila wakati tunapoelekea masuala yote ya kisiasa, viongozi wanaruka kutoka chama moja hadi chama kingine. Ni labda asubuhi ya leo kwa wale ambao wako na doubt na chama cha United Opposition, akisema kwamba wale ni wale wale ambao tuliwaona wameruka katika chama fulani, sasa wamejiunga pamoja, labda asubuhi ya leo unaweza kuwakosoaje kusema kwamba nyinyi ni wale wale tu, ajenda ni zile zile tu, na kwamba hakuna tofauti kubwa tunayoiona pale? Why should Kenyans trust United Coalition? Why should Kenya trust DAPK asubuhi ya leo?
Ni kwa sababu wanatujua, na kulikuwa na rais mmoja kule Amerika, Madison, aliyesema ya kwamba if we are a nation of angels, we don't need a government.
Ndio.
Kama tungekuwa taifa la malaika, hatungehitaji serikali.
La malaika. Ndio.
Kwa hivyo hakuna siku malaika watatoka mbinguni waje waongoze nchi hii, warekebishe nchi hii, wafanye. Ni sisi wenyewe wa Kenya tulio hapa ambao tutabadilisha nchi hii.
Ndio.
Kwa hivyo ni jukumu kubwa kwa Wakenya na wapiga kura kupiga darubini kila mmoja wetu aliye na azma ya urais katika taifa hili.
Ndio. Ndio.
Waangalie wewe Wamalwa, ulikuwa waziri wa haki, mambo ya katiba, labda ulikuwa na kashfa hii, ulikuwa na kashfa ile. Tukawa na ukawa kwenye devolution kwa hizi counties, labda kulikuwa na hii kashfa, ukawa kwa defense ama kwa maji. Kama wewe umehusika kwa ufisadi wowote, wewe uko na record ambayo Wakenya wanajua.
Ndio.
Naomba Wakenya mupige darubini kila mmoja wetu ambaye ana azma ya urais, msifanye makosa tena kuchukua mtu ambaye ana kashfa mbalimbali, ameonekana kuwa mfisadi katika utekelezaji wa majukumu yake, akiwa waziri, akiwa naibu wa rais, akiwa so.
Ndio.
Hapa ndio tunasema yardstick, sio eti lazima tupate mtu mpya ambaye hatujui fresh fresh. No, lazima tuwe na kiongozi tunayemjua ambaye tuweze tukajua ya kwamba ni mwadilifu na mkakamavu katika utendakazi wake, na tuseme huyu tuweza tukamwamini aongoze nchi yetu, sababu ako na a clean record na ako na track record ambayo tunaweza tukaangazia.
Ndio. Kweli. Yeah. Labda hiyo track record inaweza kuwa inakupendeza wewe upande wako mheshimiwa, kwa track record yako ambayo umekuwa nayo na utendakazi wako, lakini kuna wale wengine watasema kwamba kwa upande wa Bwana Gachagua ndiye aliyekuwa deputy president pale na baadaye kabanduliwa, kashfa kibao pale, ikisemekana kwamba he's tribalist and all that. Maybe with Gachagua in the center of all this, do you think ya kwamba labda inavuta ile nguvu ya United Opposition labda?
Nafikiri Wakenya ndio waamuzi, wao ndio watatupiga darubini, wajue ni nani anafaa, nani hafai, sababu sote tutakuja mbele yao.
Ndio. Kweli.
Hao ndio kioo ambao wataangalia vile tunakaa, na kusema ya kwamba ati Gachagua ni mkabila ati
Ndio. Imekuwa ni hivyo kwamba United Opposition wanapiga siasa za ukabila na kadhalika.
hata nikiona Mheshimiwa Ruto akiongea juu ya ukabila nashangaa sana, sababu sisi tulikuwa serikalini pale kwa Uhuru Kenyatta, na wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa 50-50 power sharing Jubilee.
Ndio. Ndio.
Upande wa Uhuru alituingiza sisi kutoka jamii zingine, Wamalwa akiwa hapo, Bi Rachel Mama akiwa hapo, Amina Mohamed na wengine.
Ndio. Ndio.
Lakini angalia list ya Ruto, alichukua tu watu wa jamii yake. Kama kuna mtu mkabila ni Mheshimiwa Ruto. Angalia maparastato za Kenya tangu aingie miaka 3, angalia, Wakenya wanajua.
Ndio.
Angalia wizara vile amezipanga. Waziri asipokuwa wa jamii yake, PS ndio ako pale, ndio ana control your ministry. So mi nikiona Mheshimiwa Ruto anaongea juu ya ukabila nashangaa sana. So kama kuna mkabila nambari 1 ni Bwana Ruto mwenyewe.
Kwa hivyo kiongozi, yeah.
Na sisi tuwasema sio tu swala la ukabila, vile vile swala la ufisadi.
Yeah.
Kama tutaka nchi hii ibadilike, tukipeana nafasi kwa ufisadi kuongoza taifa hili, hakuna vile mfisadi ataendelea, atakomesha ufisadi. Kama alikuwa waziri na akawa na ufisadi kwenye ile wizara, akapatikana na kashfa mbalimbali, hata akapelekwa mahakamani, hata akapatikana na hatia.
Ndio.
Kama alikuwa anaiba na mkono moja kwenye wizara, basi umpeleke pale kwenye ikulu, atakuwa anaiba na mikono yote mbili, sababu ana uwezo zaidi kufanya chochote anachotaka. So the only way you're going to change this country ni kuwa na leaders of integrity. We must start at the top. Wanasema samaki huoza kutoka kwenye kichwa kiteremka.
Kichwa kiteremka.
So lazima the head of state must be a man or woman of integrity.
Ndio. Yeah.
Na mimi naomba Wakenya, kura inayokuja hii tusifanye makosa tena.
All right.
Lazima integrity iwe on the ballot, na hiyo ndio iwe yardstick nambari moja ambayo tutaitumia kuchagua the next president of the Republic of Kenya.
All right.
Sio tu kwa sababu ni mtu wa kabila langu ama wa dini yangu ama natoka sehemu yangu.
Ndio.
Ni mtu ambaye lazima tu mulike rekodi yake kabisa. Vile ulikuwa unasema mulika mwizi, kama unaweza ona wizi wote kwa rekodi ya mtu yeyote, basi tusiwache akaribie kwenye ikulu.
Ndio.
So sasa hivi sasa tunavyoongea, deal zote, State House is a scene of crime.
All right.
Hii ndio epicenter ya corruption. Ukiangalia wale utafiti uliofanya mwaka jana, wakaorodhesha marais wafisadi. Rais wetu aliwekwa nambari 2 kwenye hiyo orodha
Unaiamini hiyo orodha kwamba ni ya ukweli?
kabisa. It is, ni global rankings, sio tu ati Kenya ama Afrika. Wameangazia globally, na Assad wa Syria ndiye alikuwa nambari 1, wetu akawa nambari 2.
Yeah.
Ile global ranking tena mwaka huu kwa marais matajiri zaidi, tena ameorodheshwa kwa in the top 10 marais matajiri sana, yani within 3 years.
Ndio.
Kama alikuwa billionaire, sasa ako trillionaire. Sasa it follows as night follows day ya kwamba ukiwa rais mfisadi sana, basi utakuwa rais tajiri sana. Na hayo ndio tuko tunasema, tulikuwa tunaambiwa bottom up, pesa mfukoni, hatukuambiwa ni mfuko wa nani. Lakini sasa inaanza kuonekana wazi pesa ina mfuko gani. Ushuru ambao sasa watolewa wa nyumba, wa SHA, sijui nini, huu ushuru wote umefinya Mkenya.
Yeah.
Maisha yamekuwa magumu sana, maisha yamekuwa magumu sana.
Ndio. Labda tukiongelea masuala yote ya uongozi hapa, kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema kufikia sasa United Coalition kidogo hatuelewelewi. Maanake tunasikia mgombea urais upande wa huku, majina yanayotajwa Kalonzo Musyoka, tuko naye Eugene Wamalwa, tuko naye Bwana Matiang'i, tuko naye Bi Martha Karua. Sijui labda mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mwisho wa siku basi mmechaguana, mmechagua kiongozi ambaye atapeperusha bendera yenu, na labda ni mikakati gani ambayo mmepanda? Umesema kwamba wananchi pia watashughulika, watajumuika katika uchaguzi ule. Kando na wananchi, je, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mmesimamisha mmoja? Maanake ukiangalia lineup yenu na ile rapport ambayo inasemekana, tusema mko sawa, lakini sasa mwisho wa siku mnaipanga vipi kuhakikisha kwamba mmesimamisha yule ambaye atapambana na William Samoei Ruto?
Cha kwanza kuhakikisha Wakenya ya kwamba si wageni kwenye siasa za Kenya.
Ndio.
We are not strangers in Jerusalem.
Ndio.
Sababu twajua historia ya upinzani katika taifa letu, na twajua ya kwamba wakati upinzani unagawanyika, wananyoroshwa na serikali asubuhi na mapema.
Ndio.
Ilifanyika 92 wakati Jaramogi alisimama, Kibaki akasimama, Matiba akasimama, Moi aliwanyorosha. 97 tukawa na Kibaki, Ngilu, ndugu yangu marehemu Wamalwa na hayati Raila Odinga wakasimama. Moi alipata asilimia 36 tu ya kura, wao walipata nyingi zaidi, lakini sababu waligawanya, Moi tena akapitia katikati.
Ndio. Kapita katikati.
Ilipofika 2002 wakasema we've learned our lessons, lazima tuwe na mtu mmoja.
Yeah.
Wakaungana wakatoa mmoja na tukabandua ile serikali ya KANU. Hivi tulipo sasa, tunapanga, tunajua ya kwamba siri ya kumtoa huyu jamaa anaitwa Kasongo, lazima kwanza tuungane, na kuungana lazima tuweze kuweka nchi mbele. Lazima tuweke Kenya kwanza, sio kama hawa jamaa wasema Kenya kwanza, lakini wafanya mambo yao. Sisi lazima tuweke Kenya above our personal ambitions, na that is the guiding principle, sababu tuna jukumu la kukomboa nchi hii.
Na kufanya hivyo lazima tukubali la kwamba tukigawanyika kwa tofauti zetu za kisiasa, basi tutakuwa tumelet Wakenya down. We will not do that.
Yeah.
La pili, lazima tutoe mmoja wetu ambaye sote tutamuunga mkono.
Yeah.
Na wakati wamekutana pale Uhuru Park 2002 na wakasema Kibaki tosha.
Yeah.
From that day ilikuwa wazi ya kwamba serikali haingeshinda upinzani. Na hivi hivi tunavyoongea tushakaa na tumesikizana na tumesema mwaka ujao tutaweza ku unveil our lineup.
Yeah. Mwaka ujao.
Mwaka ujao, sio mwaka huu.
Maana unajua tulipoona pale mkutano uliofanyika pale Uhuru Park, tukasema ama imekuwa ni Kalonzo. Baada kidogo kidogo tunasikia upande wa pili ama ni Eugene Wamalwa. Fununu zinakuja kwenye ground kule tunasikia ni Mama Martha Karua. So na upande wa pili ukiangalia, na hili swali naomba uniruhusu niliulize tu, kufikia sasa je, chama cha Jubilee kinajiunga na United Opposition ama kidogo kiko kando? Je, mnafanya kazi pamoja?
Tunafanya kazi pamoja hata
Na wamemteua Bwana Matiang'i kule upande wa pili.
yes, au Jubilee wameidhinisha Bwana Matiang'i.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa wa kwanza kuidhinishwa na chama changu cha DAP Kenya.
Ndio.
Bi Martha Karua alikuwa wa pili kuidhinishwa na chama cha PLP Kenya.
Ndio.
Mheshimiwa Kalonzo akawa watatu kuidhinishwa na chama cha Wiper Patriotic Front.
Ndio.
Vile unasema tulikuwa pale Uhuru Park, tukawa Ufungamano.
Ndio.
Juzi Jubilee wamekuwa na NDC yao na wamemteua ndugu yetu Fred Matiang'i kuwa mbeba bendera wa Jubilee.
Ndio.
DCP wako najiandaa ku unveil presidential candidate wao Riggy G.
Ndio.
Lakini sote tuamini ya kwamba sio sote. Nilisikia Mheshimiwa Ruto akisema ati kuna wanaume watano wanakaa na mama mmoja,
Moja.
ati wanaunda serikali, ati wanagawana mamlaka, ati haiwezekani.
Ndio.
Lakini Ruto anasahau. Ujue ni mwanafunzi wa Daniel Toroitich Arap Moi, profesa wa siasa.
Ndio. Ndio.
Daniel Toroitich Arap Moi pia aliuliza wakati mmoja ati hii mambo ya wanaume wawili kwenda kwa hoteli na mama mmoja kila siku ni nini wanafanya? Sasa hivyo alikuwa anaongea juu ya Kibaki na Wamalwa na Ngilu.
Ndio.
Kweli walikuwa wanakutana Serena, wanakunywa kombe cha chai, wanatoka wanatabasamu na wanasema tunaunda serikali. So Moi aliposema wanaume wawili wanafanya nini na mama mmoja kwa hoteli, hakujua serikali inaundwa.
Mama mmoja. Yeah. Inaundwa.
Ruto anaposema hawa wanaume watano na mama mmoja wanafanya, tuko tunaunda serikali. Na sio tu sisi, ni timu kubwa. Tukianza safari hii nilianza na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tukiwa wawili. Baadaye Riggy G akajiunga nasi Januari mwaka huu. Baadaye Martha Karua akaja, baadaye ndugu yetu Justin Muturi akafutwa kazi na Linturi wakaja wakajiunga nasi. Ndugu Matiang'i alikuwa kazini kule New York, akarudi kutoka Amerika. Nafikiri kwa mwezi wa 8 wa 9 akajiunga nasi. So the team is growing, na kuna wengi hata walio serikalini hapa wameshikilia tu, lakini mguu mmoja wako na sisi, wamengoja tu. From next year mtaona watu wakiruka wakija upande huu, na hii team inaenda kuwa timu kubwa. Kile nahakikishia Wakenya ni kwamba tumekubaliana, liwe liwalo, lazima tutakaa pamoja hadi mwisho, tukomboe nchi yetu. Lazima tutakubaliana, tutoe mmoja wetu.
Yeah.
Na wale ambao wana doubt ya kwamba haiwezekani, angalia tu kwa huu uchaguzi mdogo unaoendelea. Tuko na by elections, very critical battlegrounds kule Mlima Kenya ni Mbeere North. Tumekuwa huko jana. Haikuwa rahisi sisi kukaa na kukubaliana. DCP is the most popular party pale Embu. Mbas are very popular.
Yeah.
Vile vile DP ya JB Muturi. Lakini tukakaa tukaona wote wakisimamisha au watu wa UDA watapitia katikati.
Ndio.
So Gachagua aka withdraw candidate wake na Mbas na DP wakakubaliana. So Karish ndio candidate wetu, na jana tumeanzisha campaign yetu, joint campaign ya United Opposition. Tumeanzisha pale Mbeere, Mlima Kenya. We kicked off yesterday. Kesho tuko Pwani, tuelekea kule Magarini kwa Bwana Kenga. Na Kenga alikuwa amesimama na mtu wa Wiper. Tukaketi, tukaambia, tukasemezana, tukasema Kalonzo akisimamisha mtu wake wa Wiper, alafu vile vile Gachagua asimamishe mtu wake wa DCP, basi ODM na sasa nimekuwa nasikia wanasema hao sio broad based.
Hiyo mwanzo tutaigusia hiyo ina few, lakini mheshimiwa, niruhusu tu kidogo niliweke wazi hili swala. Umetaja kuhusu Mbeere North. Hivi majuzi rais amekuwa kule katika ziara pale Ukambani, pia alifika, na Wakenya wanasema kwamba rais is daring, the president is very daring, anaamua kwenda katika zile stronghold zenu. Je, kuna wasiwasi ya kwamba kuna vile anaweza labda akateka nyara maeneo yenu ambayo mnasema ni stronghold? Maanake rais kama anaweza kajiamini na kafika kule, what does that say? He's confident enough.
Hii stronghold ya Mlima Kenya imekuwa stronghold yake.
Ndio.
Jana nimekuwa kule, nimeanzia Kanyuambora, wakajaribu kutuzuia, askari 1,000 walimwagika pale kutuzuia eti tusiingie uwanjani tu address wananchi, na wananchi wakasema msiende uwanjani, simama kwa barabara hapo.
All right.
Ujue kama mama anataka kuzaa, kujifungua, hata ufunge mlango wa ward, labor ward asiingie, atazaa hapo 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 barabarani.
Atajifungua tu. Ndio.
Na tumeona yamefanyika Kanyuambora jana, na watu wote wakasema sisi ni one term, Karish ndio mbunge wetu. Na hiyo ni sababu ya sisi kusikizana sote. Tumeenda wana Wiper, wana DCP, wana DAP, wana DP, wana Mbas, wote tuko nyuma ya Karish. Na kule pwani kesho tunakoenda Kilifi County, Wiper wametoa mtu wao, sasa wote tuko nyuma ya DCP candidate Kenga.
Ndio.
Kesho tutachapa campaign kule Magarini the whole day. Tukitoka kule tunaelekea Ingo, tunarudi Malava. Kule tuko na Seth Panyako, that's the next MP wa Malava.
Ndio.
Wote tunaenda sasa. Ile nataka niakishe wa Kenya wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Ndio.
Anyone who has been doubting our resolve kuwa united, tumedemonstrate kupitia hizi by election ya kwamba we are truly the united opposition of the Republic of Kenya and the government in waiting. Ishara imetoka vile tumesikizana kwa hizi by election. Tumetoa mtu mmoja Pwani, tumetoa mtu mmoja Mlima Kenya, tumetoa mtu mmoja Seth Panyako Western. Kama tumefaulu kutoa mtu mmoja kila sehemu ya Kenya, tutashindwa vipi kutoa mtu mmoja kuwa our joint presidential candidate?
Ndio. All right.
Leo nawahakikishia itafanyika. Bwana Ruto ako bold, ako na pesa nyingi, lakini kile kinamaliza ni madharau. Kufikiria hatuna akili, anaenda Kitui, anamwaga pesa, anasema hawana ajenda, hawana akili. Kwa nini wazungu wanasema pride comes before the fall?
Ndio.
Mimi naona this pride Bwana Ruto ameonyesha is coming before the fall. Ndiye kuwa rais wa kwanza kuwa one term, na mtu asikwambia rais hawezi kuwa one term bana. Imefanyika hapa Seychelles, rais upinzani umeshinda serikali one term.
Ndio, ndio, ndio.
Pale Malawi Rais Chakwera ameshindwa na upinzani wake Mutharika, kiongozi wa upinzani.
Ndio.
Na sio hapo tu, ukienda hapa Nigeria Goodluck Jonathan alienda one term. Ukienda Liberia George Weah alikuwa rika moja tu na Ruto, akakuja kitu inaitwa Weahnomics. Weahnomics did not work to fix the economy ya Liberia.
Ndio.
Alienda one term, just the way Rutonomics has failed Kenyans. Wakenya wanaumia. Mi huwa nasikiza Ruto anasema, oh, tuko sawa sasa, tumefix uchumi sasa, inflation iko chini, hata dola imestabilize. Lakini hajui ya kwamba those figures don't translate kwa mfuko wako hapo. Wewe miaka 3 hii ya better, yani bottom up economic transformation agenda, payslip yako, hata nikikuuliza ndugu yangu wewe
Yeah, yeah. Usiniulize bana.
umefinywa ukafunyika. Sasa huyu jamaa anatembea kwa anasema ati uko sawa tu, ati Wakenya wako sawa tu, hajui vile Wakenya wanaumia.
Ndio.
But is he a stranger in Jerusalem?
Mheshimiwa, kama ungekuwa katika orodha ya ma-CS wake, je, ungekuwa unaongea hivi? Ungekuja wazi kuyaongea ambayo yanafanyika?
Mimi nilikuwa kijana mdogo sana. Rais Mwai Kibaki akinipa nafasi kama waziri wa haki, nikiwa wakili, ilikuwa is the greatest honor to serve as Minister for Justice.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini yeye alikuwa na kuruhusu to run a ministry na kupresent agenda zako. Uhuru vile vile, lakini huyu jamaa ako tofauti kidogo.
Au ma-CS unawaona vipi jamani?
Aya, ma-CS hao bana, they are flower girls, hawezi wakasema chochote. Riggy G anatuambia pale kwenye ile nini, haungesema. Yeye mwenyewe ukiingia, yeye ndiye anaanza, anafungua kwa kuomba, mwenyewe anaomba.
Mwenyewe anaongea, mwenyewe anafunga mkutano.
Kwa hivyo unasema ma CS wetu hapa hawana uhuru wenyewe.
Hawana. Na ukiuliza any one of them. Yes.
Mheshimiwa, tuongelee kuhusu masuala yote ya Malava. Umesema ya kwamba Seth Panyako
Yes.
ndio unampigia debe upande wa pili wa Malava.
Kabisa.
Lakini kabla tujajibu hilo swali mheshimiwa, kuna maoni pinzani hapa. Unasema ya kwamba kweli unampigia debe Seth Panyako, lakini naibu kinara wa DAP-K Ayub Savula naye ana maoni tofauti. Mbona ni kama anaangukia upande wa UDA vile, na sisi tunasema hapa ndani ya studio kwamba unavyosema kama kiongozi kwamba wewe ni Seth Panyako, naibu wako yeye naye upande wa pili anaangukia upande wa UDA kina ama tusa candidate wa UDA.
Ndugu yangu Ayub Savula amejipata pagumu sana sababu yeye ni naibu wa Baraza. Gavana Baraza ni mtu wa ODM.
Ndio. Ndio.
ODM wako broad based government. Ingawa nimeanza kuona pale mambo yanakuwa magumu sana kama pwani. Kule pwani hawataki mambo ya broad based. Sasa wakifika kule ndio ndugu yangu Sifuna sisi sio broad based, sisi ni ODM. Wakiwa kule magharibi.
Umeshajitenga tayari.
Wakifika Malava wanasema sababu hapa ODM hatuna candidate, sisi hapa ni broad based. Sasa hii siasa ya kinyonga bana, yani unabadilika huku vile ground inaenda.
Haina mwelekeo. Ndio.
Lakini yeye sababu ni naibu wa Baraza. Sasa alikuwa divided between Wamalwa, his party leader, na chama chake cha DAP Kenya, na Baraza who is his boss and governor, na yeye ni deputy governor. Na inaonekana alikosa loyalty to his party, akapeana loyalty kwa boss wake.
Kwa bosi wake.
Sasa chuma chake kimotoni.
Sasa utaitatua vipi jamani swala kama hilo?
No, chama kina katiba.
Anaijua katiba yenyewe na anaijua, anaitambua.
Chama kina katiba and he knows the consequences.
Kwa hivyo uamuzi ni wake yeye mwenyewe.
Ni mwenyewe amechagua kati ya chama chake na chama cha ODM. Kama atajiunga na chama cha ODM ni haki yake kidemokrasia.
All right.
Yes.
Tuongele.
Lakini chama cha DAP kiko imara na tuko tunaendeleza kampeni zetu vizuri sana.
Okay. Yeah. Yeah.
Na mimi hata nikiwa Mlima Kenya na vinara wenzangu wa muungano wa upinzani, timu yetu iko ground, gavana anatembea, my third deputy party leader ako ground, Mheshimiwa Wamunyinyi, my second deputy, first deputy party leader ako ground, wako wanaendeleza campaign na viongozi wengi ambao wako pale.
Yeah. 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 Yeah.
Ninaamini ya kwamba ni wiki moja tu imesalia, Mheshimiwa Seth Panyako anaenda kuapishwa kama mbunge mpya wa Malava.
Yeah.
Nashukuru sana watu wa Malava sababu ya ile support wametupa.
Umemtaja. Yeah. Yeah.
Tumekuwa kule tukichapa campaign, sasa ni wiki mbili na ground iko sawa. Nimeshukuru sana watu wa Mbeere North. Nimekuwa kule jana kutoka Kanyambora, tumeenda Kabubua, tumemalizia Ishiara, na Ishiara imepeana ishara kamili ya kwamba watu ni one time.
Kwa mambo yako. Kwa mpigo.
So tuelekee Magarini tuone vile kutaenda, lakini tuko imara, chama kiko imara, muungano wa upinzani uko imara.
Yeah. Yeah. Labda uniruhusu kidogo, umegusia Bwana Natembeya pale, is also a person of interest.
Yes.
Lakini katika muungano huo mmoja, Bwana Malala naye anasema ya kwamba kuna pesa kidogo ni kama imetembea kwa Bwana Natembeya. Je, hayo madai ni ya kikweli? Na je, bado Natembeya yuko ndani ya upinzani?
Ako kwenye upinzani,
Na hayo madai ambayo yanatolewa na Bwana Malala, je, ni ya kweli?
ako kwa chama changu cha DAP Kenya, ni naibu wangu na ni gavana wangu wa nyumbani.
Ndio.
Najua ya kwamba yeye akiwa naibu wangu, vile vile Malala ni naibu wa Mheshimiwa Gachagua kwenye DCP, na kulikuwa na mgorozano kidogo kwenye uchaguzi mdogo wa Kisa East ambayo DCP walikuwa wameweka mgombezi wao na sisi tumeweka kijana wetu anaitwa Yaya Jinzi boda boda ambaye tunamuunga mkono pale.
Gachagua, ndio, ndio.
Sasa wakati tumekuwa Malava, wao wakaondoa yule mgombea wao aitwa Edgar Busiega, na wakaomba ya kwamba sisi nasi vile wameondoa Busiega kuunga Panyako, nasi tuondoe kijana wetu Ayaya tuwaunge kule.
Ndio. All right.
Na tulikuwa tumesema lazima tufanyie ile utafiti wa kisayansi kujua ni nani ako juu, ili tuwe na joint candidate. Hiyo ndio formula tulitumia hapa Mbeere North.
All right.
Na Karisha kaonekana ako juu, tukampa tiketi. Hiyo ndio formula tumetumia Magarini, ndio Kenga akawa juu tukampa tiketi. Lakini hii ya Malava ilionyesha Panyako alikuwa juu nambari 1, akishinda watano wale walikuwa wa UDA, na ndugu yetu Busiega alikuwa kama nambari 5 6 pale. So Busiega akamwachia.
All right.
Lakini kijana mdogo huyu Ayaya na yule wa DCP tulikuwa hatujakamilisha ile process ya opinion polling. So kwa hivyo our two deputies wamegwaruzana kidogo. Kile tumeongea na Riggy G jana tukiwa kule Mlima Kenya kwamba yeye ataongea na ndugu Malala, his deputy, mimi niongee na Natembeya, my deputy, watulize boli.
Wamegwaruzana ndio.
Saa hizi agenda focus iwe ushindi, sio sisi wenyewe kupigana, sisi tupigane na UDA ili tuwashinde, tunyakue viti.
Atulize bwana. All right.
Sasa let them not wash their dirty linen in public.
Mheshimiwa. Yeah.
That's all I plead to our two deputy party leaders. Sisi ni team moja.
Mheshimiwa, mlitoa madai ya kwamba mlitafutwa pale State House pale na mkasema endapo mtaenda mtambeba bwana Gachagua. Labda tukifunga funga ya maneno, wengi watasema kwamba labda upande wa pili wa serikali wameona mambo yamekuwa mabaya, tuanze kuwavuta, maanake kumekuwa na madai ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamenunuliwa na serikali.
No, yamekuwa magumu.
Je, haya madai ya kwamba, maanake Kalonzo Musyoka sio mara ya kwanza amesema kwamba ametafutwa, sio mara ya kwanza amesema umetafutwa, lakini hivi majuzi mliweka hadharani na mkasema kweli tumepigiwa, na endapo tutapigiwa tena ama tutaitwa, tutaenda na kuzo Bwana Gachagua.
Yes, no.
Serikali imepanic.
Ukiona vile mambo yanaenda, Mlima Kenya umeenda sasa, umeponyoka bwana Kasongo na anajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
So kuna sehemu mbili tu lazima ajaribu sana, Western Kenya na Eastern, kule kwa Kalonzo. Ndio sababu usiku na mchana sasa, akitoka Western atakuwa Eastern, akitoka Eastern atakuwa Western. Na huko ndio sababu anatafuta Kalonzo kule Eastern, anatafuta Wamalwa kule Western. Na kile namuuliza sasa, wewe unasema hawa watu hawana akili, Kalonzo huyu Wamalwa, sasa unaweza tafuta watu hawana akili wafanye nini?
Kwa hivyo mchana anaongea, usiku ni please call me.
Sasa unaweza tafuta watu hawana akili, mbona unawatafuta na hawana akili, watakusaidia vipi?
Ndio. Lugha kangaja hiyo, mnatuchanganya sisi huku nje.
Lakini tunamwambia bana, heshima si utumwa bana.
Yeah. Ndio.
We've been your colleagues in cabinet and haiwezekani ya kwamba hatuna akili na tumekuwa nawe at the highest level of government kuongoza nchi hii.
All right.
Kwa hivyo sisi tumwambie bana, let him not waste his time kutafuta Wamalwa ama kutafuta Kalonzo. Atutafute baada ya sisi kuunda serikali, sababu we are determined. Hawezi akanunua Wamalwa ama chama changu cha DAP Kenya, na hawezi nunua Kalonzo ama chama cha Wiper.
Yeah.
Angoje tukishaunda serikali tutafute, tutaona vile tutamlinda akiwa mstaafu rais.
Kwa hivyo wanasema kwamba hakuna handshake yoyote.
Hakuna handshake na Wakenya msiwe na wasiwasi. Eugene Wamalwa is the last man standing, siwezi nunuliwa.
Ndio.
And DAP Kenya is the last party standing in Western Kenya. Ukiangalia chama cha Musalia, ANC kimemezwa. Chama cha Wetangula Ford Kenya ndio hiyo.
Kimeenda.
Ile chama ilikuwa imebaki Western na ODM, ndugu yangu Oparanya vile vile ameingia broad based. So the only party imebaki kule ni DAP Kenya, na leo kama kinara wenu nawahakikishia chama chenu kiko imara, kitanunuliwa.
Kwa mpigo.
Eastern nimeona Wiper iko very strong, na sidhani hata Ruto atafute Kalonzo usiku na mchana.
Ndio.
I know Kalonzo
Labda ukikutana na Mheshimiwa Kalonzo muulize ile barabara aliyoenda kuiangalia kama bado ameona tingatinga pale, tupate kujua kama shughuli inaendelea ama bado.
alirudi, tingatinga zimetolewa baada ya kupigiwa makofi kabisa. Hata Malava kuna barabara Bwana Ruto alikuwa amelaunch na marehemu Malulu Injendi, mbunge wa Malava aliyekufa.
Ndio.
Alisahau asha launch barabara, amerudi tena Malava Samitsi Road ana launch tena. Sasa ai, si ulikuwa hapa na Malulu umelaunch barabara, utailaunch mara ngapi?
Na barabara haipo.
No, alipo launch mimi nimekuwa Malava, tingatinga zishatolewa, lakini sasa tunasema bana, tarehe 27 mwezi huu, unafikiria hawa wana akili?
Ndio. Wow. Ndio. Ndio.
Tutajua siku hiyo ni nani ana akili nani hana.
Kwa mpigo tena zaidi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mwenyekiti wa chama cha DAP-K, sema mimi na inject kuinject vile inavyofana, anasema kwamba bwana, come 2027 simu ambazo anapigiwa usiku wa manane, message ambazo anatumiwa usiku wa manane, anasema hapana, tunaenda teke bin teke paka kwenye debe, na ifikapo 2027 serikali inakuwa ni mpya, a new dawn, a new change.